Shangaza, hadi sasa hivi tuna miaka 3 ushirika huu tunao hapa, sijaona maendeleo yoyote katika kijiji chetu kwamba wana kijiji tumenufaika. Pili, hata mahesabu wanapotusomea wale tuliowachagua hayaendani na jinsi yalivyotakiwa.
Ni mmoja wa wanaoshirika akitoa kero kwa mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu kuhusu chama cha ushirika wa Mgusu, tuhuma ambazo zinazodaiwa ni za uchochezi. Kutokana na hali hiyo, ushirika umewafukuza wanachama ambao ni Musa Ngozi, Theonesi Kasululu na diwani wa kata ya Mgusu Pastor Rusa, ambao wanatuhumiwa kufanya vikao vya siri kukihujumu chama pamoja na kutoa taarifa za uongo kwa mbunge ili chama kinyang'anywe leseni za uchimbaji wanazomiliki.
Na hakuna vita vibaya kama vita vya ndani. Zamani tulikuwa tunapigana vita na Shanta na Chipaka ambayo iko Geita, sasa hivi tunapigana na wenzetu wa humu humu wanaosema kuwa viwanja humo vimetushinda, sasa hivi wagawiwe.
Tutakapokuwa tumeshafutiwa hizi leseni, wao wana uwezo wa kwenda kufanya kazi machimbo mengine na kupata riziki. Na sisi je, tutafanyeje na hawa watoto?
Leseni wanazomiliki walizipata kwa shida na hawapo tayari kuona watu wachache wakiharibu shirika.
Kwanza naomba tu nitoe utangulizi kwa waandishi wa habari wampelekee taarifa mbunge kwamba sisi wachimbaji wa ushirika wa Mgusu Miners Cooperative Society Limited tunamhitaji aje tumpe maelezo ya kina baada ya kuwa amepotoshwa kwa siku ya jana.
Vijana wako hapa wanahangaika, hawana ajira. Hata jana niliwakilisha kwa mbunge kwamba mimi ndio nilimwambia mbunge kwamba vijana hawana ajira. Leo ushirika utakapoleta vyombo, uchimbaji wa kisasa ukaanza, ajira zitakuwepo.
Wachimbaji wametakiwa kufahamu kuwa hawataweza kusaidiwa na serikali kama hawana umoja, na ni vyema wakashirikiana ili kupata fursa ambazo serikali inazitoa kwa wachimbaji.